Majina yangu naitwa Henry Joseph, ni meneja wa mradi huu wa Godmwanga Gems Limited. Mradi huu ambao mmeutembelea leo ni mradi ambao unajihusisha na uchenjuaji wa graphite. Kuna graphite za aina nyingi, lakini sisi tunachenjua graphite inayoitwa flake graphite. Kwa hivyo huu ni mradi wetu wa pili ambao tunautambua kwa jina la Godmwanga Gems Mining B. Ule ambao tumeutembelea awali ni mgodi wa Godmwanga Gems Mining A. Tofauti ya mgodi huu wa B na ule wa A, huu ni mkubwa zaidi na una mitambo ya kisasa zaidi. Na tunakusudia kwamba mtambo huu au mgodi huu utakapokamilika kwa 100% ambayo tunatarajia kukamilisha mwishoni mwa mwaka huu 2024, utakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 800 za graphite. Kwa hiyo mtambo una uwezo wa kuchakata miamba ya tani kati ya 7200 kwa siku. Kwa hivyo tutapata graphite ambayo ni pure kabisa ya asilimia 95 mpaka 97, itakuwa ni tani 800 kwa siku moja. Mradi huu utakapokamilika, tunatarajia kwamba unaweza kuwa ni moja ya migodi mikubwa duniani ya graphite. Tunasema unaweza kuwa ni moja ya migodi mikubwa ya graphite duniani kwa sababu mpaka sasa duniani hakuna migodi mikubwa ya graphite. Tunasema hivyo kwa sababu unaweza ukaona kwa mradi wetu ule wa kwanza Godmwanga Gems A tulishika namba 10 kwa wazalishaji wa graphite duniani, na mgodi huu ni mara 10 ya ule mgodi A. Kwa hiyo tunaamini kabisa mgodi huu unaweza ukaenda kuwa ukashika nafasi nzuri duniani kwenye uzalishaji wa graphite. Kwa hivyo labda niseme graphite ni madini ambayo hayafahamiki pia sana kwa sasa hivi, lakini kwa Kiswahili yanaitwa kinywe. Ni madini mkakati, ni madini ambayo yanatumika kutengeneza vifaa mbalimbali. Yanatumika sana sasa hivi kutengeneza betri za lithium. Betri hizo zinaitwa betri za lithium, lakini zinatumia kiwango kikubwa zaidi cha graphite kuliko lithium yenyewe. Betri ya lithium inatumia madini ya graphite zaidi ya mara 20 ya lithium. Yaani betri inaitwa lithium, lakini madini ya graphite yanayotumika kwenye hiyo lithium betri ni mara 20 ya lithium inayotumika. Kwa hivyo kutokana na dunia inaenda kugeuka na inaenda kutaka kutumia free energy ambayo haina pollution, energy ambayo haina pollution kwenye mazingira. Kwa hivyo graphite inaenda kuwa madini mkakati. Tayari kuna maazimio mengi duniani ya kuondoa magari yanayotumia mafuta ya diesel na petroli kama huko China na nchi zilizoendelea. Na tujue tu kwamba madini haya ya graphite kwa gari moja tu linalotumia nishati ya umeme inaenda kutumia graphite kati ya kilo 50 mpaka 100 kwa gari moja. Lakini pia kuacha matumizi hayo ya betri, pia graphite inatumika kwenye matumizi ya kutengeneza betri za vifaa mbalimbali kama betri za simu, betri za sola na kadhalika. Lakini pia kuna matumizi mengine kama vipuri vya magari, mfano brake pad, clutch, brush motors. Lakini pia graphite inatumika kutengeneza oil, grease za mitambo yenye joto kali. Lakini pia inatumika kutengeneza vizuia joto, kwa sababu graphite yenyewe ili iweze kumelt, melting point ya graphite ni centigrade 3650. Kwa hiyo huwa inatumika kama kizuia joto kwenye mitambo yenye joto kali. Pia mgodi huu mpaka sasa hivi ambapo bado tuko kwenye ujenzi, lakini tumeshaajiri zaidi ya wafanyakazi 200. Na utakapokamilika na kuanza operations za uzalishaji, tunatarajia kuwa na wafanyakazi sio chini ya 1000, kwa sababu mgodi huu utakuwa hauzimwi, unafanya kazi kwa masaa 24. Kwa hiyo kuna wafanyakazi watakaoingia kila masaa 8, kuna wanaotoka kila baada ya masaa 8. Yaani mwingine anaingia saa 1 anatoka saa 9, mwingine anaingia saa 9 anatoka saa 5 usiku, na yule anaingia saa 5 usiku anatoka saa 1. Kwa hivyo tunatarajia kuwa na zaidi ya wafanyakazi 1000. Lakini pia kampuni yetu mpaka sasa inalipa kodi vizuri. Kwa mgodi A tunalipa kiasi sio chini ya milioni 100 ya royalty na inspection kwa mwezi kwa ule mgodi ambao unafanya kazi sasa hivi. Lakini matarajio ni kwamba kwa sababu mgodi huu utakuwa unazalisha Sio chini ya dola milioni 160 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba kwa mwezi hatutapungua kulipa royalty na inspection sio chini ya bilioni 1 kwa mwezi. Yaani mgodi huu utaweza kulipa royalty na inspection sio chini ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa mwezi. Lakini pia pamoja na kwamba bado tuko kwenye ujenzi, kampuni yetu pia imefanikiwa kugusa sehemu ya jamii kwa kusaidia mambo mbalimbali. Kwa mfano, mpaka sasa tumeshafanikiwa kujenga kituo cha afya chenye thamani ya shilingi milioni 200. Tumefanikiwa kujenga madarasa 6 ya shule ya sekondari Kitumbi. Tumefanikiwa kujenga kukarabati jengo la mahakama. Tumefanikiwa kujenga darasa moja kwa Msisi. Tumefanikiwa kukarabati barabara kwenda shule ya sekondari kwa Msisi na mambo mengine mengi kwenye kila sehemu ambapo mradi wetu huu umekuwepo. Pia kutokana na tafiti za shirika maarufu sana duniani linaloaminika la Benchmark Mineral Intelligence linakadiria kwamba ifikapo mwaka 2037 madini ya graphite yatakuwa na uhitaji mara 17 ya uhitaji uliokuwepo mwaka 2023. Na itakapofika mwaka 2040 uhitaji, yani demand ya graphite itakuwa mara 25 ya demand iliyokuwepo mwaka 2023. Hii ni kusema kwamba tunaenda sambamba na vision ya Wizara ya Madini ya 2030 ya kwamba madini ni maisha na utajiri. Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba itakapofika mwaka 2030 tayari kwamba kwa sababu ya haya madini mkakati ambayo yameendelea kugunduliwa kwenye nchi yetu, na tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu ni moja ya nchi zenye deposit nyingi sana ya graphite. Tunashika namba 6 kwa kuwa na deposit kubwa duniani. Na hiyo namba 6 ni yale maeneo tu yaliyofanyiwa utafiti. Ni maeneo machache tu yaliyofanyiwa utafiti. Kama utafiti ukifanyika vizuri, tunaweza tukashika hata namba 1 pengine duniani. Kwa hivyo kwa madini haya mkakati na kwa vision nzuri ya Wizara ya Madini ya 2030, tunaamini kwamba tunaingia ndani na tutaweza kuitimiza. Huu utajiri wa graphite utareflect kwenye maisha ya watu na kwa njia za ajira, kwa pato la serikali kwa njia ya kodi, na nafikiri tunaenda vizuri na vision hiyo.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.